Yo, bwana, sasa hivi ni msimu wa Ramadhani unakaribia. Bwana, kila msanii hapa naona kama wanatubu hivi, sababu kila msanii sasa hivi anaelekea kufunga ndoa, sababu aliyeanza hapa aliyeanza kufunga ndoa ni Jux juzi juzi tu. Sasa hivi Diamond naye Platnumz akasema anakwenda kufunga ndoa. Sasa hivi tunaona mchezaji pia Aziz Ki ameweza kufunga ndoa na dada yetu Hamisa Mobetto, full hadharani kabisa. Sasa hivi kuna mwingine hapa ambaye anataka kwenda kufunga ndoa pia yeye, na ameahidi kusema kwamba tarehe 14 ndio anakwenda kufunga ndoa. Huyu anaitwa ni msanii wa anapenda sana kuimba nyimbo za mapiano hizi, na amekuwa akifanya vizuri sana katika nyimbo hizi za mapiano. Sio mwingine bali tunamzungumzia Omari hapa. Kama humjui Omari, kwa jina lake anajulikana kama vile Marioo. Sasa huyu amesema anakwenda kufunga ndoa na mpenzi wake. Kama kawaida unayemjua mpenzi wake ni yule yule tu, bado wapo wote. Japo wengi walitabiri tu wataachana, lakini bado wapo wote. Ambaye anajulikana kama vile Paula Kajala, yani ni mtoto wa Kajala. Alafu mtazamaji, kuna kitu nataka nikuelezee hapa. Unaambua mambo ya usanii haya huwa yanazua utata kiasi, sababu ukiangalia mrembo ambaye Harmonize yupo naye amewahi kuimba na Marioo, na yule mrembo alikuja akasema kwamba kuna siku Marioo alikuwa anamtaka, sasa akawa anamtongoza tongoza. Alafu baadaye kesi ikaisha hivyo. Alafu na mrembo ambaye Marioo yuko naye sasa hivi Paula Kajala, inasemekana kuna tetesi ya kwamba Harmonize naye alipita mule mule. Sasa alafu pia sio Harmonize tu bali pia Rayvanny alipita mule mule. Sasa hii inakuwa ugumu mtazamaji, nakupa funzo ukitaka kuwa demu, yani oa tu demu ambaye hata hujui tabia zake. Nenda huko vijijini huko kuna mapisi kali kibao wametulia tu. Sasa unaona sasa hii mtazamaji, inakuwa ni vigumu, yani Marioo anapata wakati mgumu sana, hawezi hata kumwalika, hawezi kumwalika Rayvanny, alafu tena mwalike Harmonize kwenye shughuli hiyo hiyo moja, alafu tena Paula awe pale, alafu tena Kajala awe pale. Hamna, hawezi kufanya hata hivyo siku moja. Ni sababu ya matukio yaliyotokea hapo nyuma. Unaona sasa mtazamaji, nilikuwa ninakupa fact kidogo, kama unataka kuoa na wewe uweze kuzingatia ili usije kujilaumu baadaye. Sasa hivi huyu Marioo anakwenda kufunga ndoa. Sasa hapa akimwalika Harmonize, na uhakika akimwalika Harmonize Kajala hawezi kuwa kwenye hiyo, japokuwa anasema kuachana si dhambi, lakini Kajala na Paula mwenyewe hawawezi kuja kama Harmonize atakuwa pale na Abigail Chams atakuwa pale, sababu ikumbukwe yule mrembo wa Harmonize ambaye ndo Abigail Chams amewahi kutukanana hata na Kajala. Amewahi kutukanana na Kajala, na baada ya kutukanana na Kajala mamake, yani Kajala na mamake yule mrembo yule Abigail Chams waliweza kuteta sana na kuzua vurugu. Unaona sasa shida kwenye zinaingilia mpaka inakuja hapo. Sasa hivi huyu Marioo anakwenda kufunga ndoa yake, amesema anakwenda kufunga ndoa. Sijajua kama ni uhakika ama ameweza kuposti tu kuchangamsha game, lakini kama unavyojua Marioo huwa si mtu wa kiki, anakwenda kufunga ndoa rasmi. Na mambo yamekuwa ni mengi sana, watu wengi wanazidi kufunga ndoa. Alafu pia naye msanii Harmonize ameweza kuahidi kwamba ataweza kufunga ndoa hivyo karibuni, kwa sababu mara ya kwanza aliyekuwa ameamua kwamba atamuoa Poshy Queen, lakini kitumbua kiliweza kuingia mchanga, sijui kuliendaje mpaka mambo yakavurugika pale, lakini kama kawaida hiyo ilikuwa ni mipango ya Mungu. Kwa sasa hivi yupo na mrembo mwingine na anasema ya kwamba anatumaini kumuoa. Na Harmonize kuna muda alisema nitakuja niwashangaze nyinyi waandishi wa habari. Kuna sasa hivi bwana ametushangaza kweli, sababu alikuwa akipenda mademu wenye nyash, lakini sasa hivi basi katulia na mrembo Ambaye hana hata nyashi. Mtazamaji, sijui mambo yaliendaje hapa. Japokuwa wengi wanasema ya kwamba eti maskini tu ndo ambao wanapenda wanawake wenye makalio makubwa, sababu matajiri wote mabibi zao ama wake zao huwa ni wembamba. Nitakupa tu mfano, angalia matajiri wote wa duniani, Elon Musk, angalia Cristiano Ronaldo demu wake mwembamba tu, angalia Messi mke wake mwembamba tu. Angalia tu watu wengi matajiri tu, utajua nini ninachokimaanisha. Lakini hii si watu ndo wanasema kwa hivi, sijui kama watu ndo wanasema hivi, sijui kama kauli hii na ukweli eti maskini pekee ndio anapenda mademu wenye big nyash. Bwana, sidhani kama ina ukweli, ila kama ina ukweli kauli hii, basi dondoshe comment yako hapo kupitia comment section ya Umbea Media TV. Sasa watu wakielekea kufunga ndoa, kuna watu tayari walishafunga ndoa zamani na wengine hata waliweza kuachana. Baada ya kufunga ndoa kakaa, hawakumaliza siku nyingi wakaweza kuachana. Tunampata mwamba wetu hapa Rapa ambaye anajulikana kama vile Stamina. Rafiki yake Roma huyu. Stamina yeye anakuambia kwamba ukumbuke Stamina alikuja kuachana na mke wake. Kuna jamaa fulani alimgongea, kuna mchezaji wa Yanga alikuja kumwibia mke wake. Mtazamaji, mmeshafunga ndoa mpaka imekamilika, alafu mwamba anakuja kuchukua laini laini. Ndio kuna muda Roma alikuja akamwambia Stamina kuna mchezaji wa Yanga anamuona na pita pita. Hivyo ndo alikuwa anamaanisha Roma, yani Roma alikuwa anamaanisha Stamina ataibiwa bibi achunge. Na hivyo ndo ikawa mtazamaji. Sasa hivi Stamina anatupa ushauri, anasema kwamba ukitaka kuoa usikurupukwe tu. Kaa na mtu uweze kumjua tabia vizuri. Usikurupukwe eti umedate na mwanamke mwezi mmoja tayari unataka kumuoa. Umedate naye tayari miezi miwili unataka kumuoa. Kaa naye kama mwaka. Kaa naye kama mwaka ndio uje umuoe, sababu unaona mpaka sasa Stamina anasema yeye alikurupukwa tu, baadaye akaja kujua tabia za mke wake, kumbe ni mbaya. Sasa hivi ndio mpaka sasa anatushauri sababu kilimkuta. Bwana Ringo pia naye aliweza kufunga harusi, sio ndoa. Ringo ule ambaye anapenda kuact na kina Mkojani, yeye anasema wake bibi yake alikaa naye na kumsoma miaka 9, wako kwenye mahusiano tu lakini hawajaoana. Bwana hapa Ringo naye alikuwa anaupiga mwingi miaka yote 9 hiyo, mpaka sasa ndio akaweza kumuoa mwaka wa 10. Bwana, sijui kama unakubaliana na kauli hizi, kauli ya Ringo ama ya Stamina pale. Zidi kunidondoshia comment kupitia comment section ya Umbea Media TV.